Hapa hakuna mvua. Sasa
Unapata kumeka mpaka watu wanashangaa hii gari imetoka wapi?
I know mazee inakahora movie jo.
Hiyo shagwi huyu. Kwani hujui kaosh?
Haujui kaosh stay. Sasa on that note, by the way, kumekuwa na mvua, yani kuna places, so unajua kuna places huwa kunanyesha hadi kuna flood, brother. Na kuna zile places tu zinakwanga tu ni kama hata watu wajui nini inaendelea. Sasa weekend kumekuwa kugwani yani brother. Pale tumecheki hiyo ni mwingi hiyo mat, ni hiyo mat hizi mat bigi mazee ilikuwa inaenda.
Mwingi. Hiyo buya.
Watu walikuwa wanaenda Wedo. Kuna moja watu walikuwa wanaenda Wedo. Kadere akajinau akasema amejinau, si ndio? Akapita kwa maji.
Unaona kitu, Sister Cutie, eh?
Mm-hmm.
That story is very sad.
It's very sad mazee.
That watu wanaweza lose maisha hivyo mkiona like now you're here, 5 minutes later you are calling your people, telling them umesonga.
Mm. Umeenda.
Unaona? Hii festive season imekaa majamaa. Kuna kwa hizi vitu zina happening. Unaona eh? Accidents za barabara, hiyo kama hiyo ya maji.
Mm-hmm.
Sasa tu abu tuambianeni safety precautions.
True that.
Number one. Yani number one, usikubali kuvukishwa maji.
Shuka, ambia Kadere wacha nishuke.
Usikubali kushukishwa yani mtu anakuvukisha river imejaa ama pale tu maji inasonga na uko ndani ya gari, usikubali.
Kuvukishwa. Mm-hmm. Wacha.
Unaona? Hiyo safari sio muhimu kuliko maisha yako. Unaona eh? Hiyo safari inaweza ngojea. Concept watu hawajuagi. Unajua watu wanasema wanaambiana nini? Ah, basi ni mzito.
Mm-hmm.
Unaona eh? Ah, gari ni mzito kuliko hii maji.
Wow. Mm-hmm.
Sasa ujui tairi ya gari iko na hewa ndani. Kwa hivyo ina kama floater.
Mm.
The moment hiyo gari imekanyaga hizo maji na mguu yote ine hivi ita float.
Ina float. Mm.
Unaona eh? Alafu watu wanaambiana ati tujaeni kwa hii gari ikuwe mzito. Amwe hata kwani ana mko watu 10 kwa boat.
Haiwezi.
Yaani msikubali mtu asirisk maisha yako. Unaona mkifika pale muone kuna maji mingi, simamisheni dereva mwambie, "Buda, tungoje maji iishe ama tubadilishe safari." Akikataa, shukeni avuke peke yake. Sawa? Na wewe kama ni dere, abiria wasikupige pressure, uwavukisha kwa river na unaona imejaa. Ukiona imejaa waambie chekini. He, inabidi tumekaa hapa hii maji ipite.
True that.
Juu hiyo river haiwezi flood forever. Kuna pale hiyo maji inaenda. Unaget eh? Kama ikuwagi imeflood, itaisha hiyo flood. Wachana na haraka. Usikubali mtu akuriskie maisha yako. Watu wakicelebrate saa hii Christmas, familia yenu inalia. Kwa barabara same way. Gari ndio inadriviwa. Umekaa na unaona kabisa this person is driving carelessly. Na umenyamaza tu, unangoja statistics zikitolewa, uko ndani hizo statistics. Someone made your life a statistic and you are silent. Usikubali. Ukifeel gari inakimbizwa sana, mwambie, "Ndugu yangu, tuko na haraka ndio, lakini sio hivyo."
Mm-hmm.
Unaona eh?
True that.
Ni kufika. Tufike bora, sio bora kufika.
Ndio hiyo sasa wadau.
Unaelewa? Unaweza fika, bora kufika, lakini unafika kama uko na majeraha, uliumizwa.
Mm.
So hiyo unakataa. Yeah, please let's take care of ourselves.
True that mazee. Tunaelekea festive season and it's getting crazier. Watu wanataka kutravel, kuna constructions kwanza, by the way, Waiyaki Way saa hizi kuna constructions zingine noma, na hiyo ni one of the main highways. Unajua Nairobi, Nakuru, Eldoret, watu wa hiyo njia wanajua. Fanyeni hivi mazee. Kuna constructions zinaendelea hapo. Kadere, kawa ni Kadere to just be very careful. Imagine umebeba lives za watu kama 14, lives za watu kama 20 hapo nyuma, make sure amefika safe. Pole pole ndio mwendo, haraka haraka ina baraka. Utaharakisha mazee, ati unataka kwenda squad, unataka sijui kwenda ndio urudi teke, ati tikiti zimeongezwa, unataka kumake do. Please let's just be safe. This especially for this festive season, tukae rada. Kama wewe ni abiria, please ambia Kadere enda pole pole. Kama ni Kadere, please just make sure you do all that. I hope mnasikiza kila kitu tunawaambia because we love you and we want to see you next year. How's your brother?
True that.
Christmas season inaingia, we celebrate with our families. Is your design.
Sasa ninataka kuongelesha 30 seconds Ukambani leaders.
Mm-hmm.
Okay? Madam Ngilu, governor wa Kitui. Usuzi wa enzi uminite andu aingi muno. Enough is enough. Construct a bridge there. Construct a good bridge on that river. Enough lives have been lost already. Time and again, this keeps happening. It can't happen again. Let that one be the last. More life.
Don't drink and drive. Mambo ya speed, wachana nayo, sio?